Wananchi wa Kagera, wilaya zinazotegemea huduma ya umeme kutoka nchini Uganda unaosambazwa na shirika la umeme TANESCO, wako gizani tangu jana na shughuli zao za kuwaingizia kipato zimekwama baada ya umeme huo kukatika kutokana na hitilafu inayodaiwa kutokea katika eneo lililoko karibu na mji wa Masaka. Audax Mutiganzi kutoka Kagera na taarifa zaidi.
Katika jana majira ya saa 3:30 asubuhi, na baadhi ya wananchi wamelalamikia hali hiyo. Wakizungumza kwenye nyakati tofauti, wamesema
Hali ya kukatika kwa umeme imetuathiri, na baya zaidi ni TANESCO kutotuambia kwamba hili tatizo litadumu muda gani. Kwa hiyo shughuli zimesimama, viwanda vimesimama, ukizingatia tulikuwa tuna wiki ya uwekezaji. Sasa kama utawekeza kwenye sehemu ambayo haina umeme ni hatari. TANESCO wajitokeze hadharani, watuambie tatizo litadumu kwa muda gani.
Sisi tunafanya biashara wadogo wadogo, kwa hiyo umeme umetuathiri sana. Kwa siku natumia petroli ya elfu kama 25 mpaka 30. Sasa unawezaje ukakuza uchumi kwa hali kama hiyo?
Upande wake kaimu meneja wa TANESCO katika mkoa huo Mhandisi Shaban Mashaka akizungumza amesema mafundi wa umeme wa nchi ya Uganda wanaendelea jitihada za kumaliza tatizo hilo.
Ya fault ilitokea jana toka saa 3:30 upande wa Uganda, na mafundi wa Uganda tulikuwa tukiwasiliana nao wakati wanaendelea na utengenezaji, lakini baada ya kufika saa 9:30 tuliwasiliana nao wakawa wamekamilisha kazi yao. Baada ya kurejesha umeme, yani kuchaji line, bado tatizo likaendelea. Asubuhi tumeagiza wahandisi wetu kwenda kufuatilia hilo tatizo huko Uganda.
Nikiripoti kutoka mkoani Kagera, mimi ni Audax Mtiganzi wa ITV.